But hujai mpressure hata siku moja unataka mtoto?
Senye imeanza kukua serious ndio all of a sudden araushi, hanitaki, ana act too weird.
Araushi unamaanisha nini? Haamki mapema ama?
Hapana. As in hambao.
Oh, sawa.
Ina depend tu na extent yenye hii story ya wife yake inaweza kuwa imefika. Unajua inaweza kuwa pia huyo bibi hakuwa the right person.
Ama maybe wewe ulikuwa unajua tu ni ako na wife maybe tu, lakini ukacheza chini.
Ai, hapana. Nime
Because vile unamuita wife yake haikai kama ni ngumu kwako, kama imekuuma sana. Okay, hello my True K family, thank you for tuning in. This is Director J UDR. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Mi hupenda sana kufata mtu mambo yakichemka, mi hupenda sana kufata mtu nijue ni nini kimeendelea. So nimemfuata na nikaweza kumleta hapa hivi ili tuzungumze vitu mbili tatu, ili aniambie maybe ni nini haswa kimetokea. Juu mimi nimeona message mbili tatu, jamaa akagoroka kama kitu ingine, akasahau na pesa nilikuwa nimemwahidi. Wacha nimkaribishe mamake mwenyewe hapa. Karibu sana. I'm sorry first of all kwa kuharibia whatever mlikuwa mnaenda kufanya ama mlikuwa mnaendeleza kufanya.
Uko tu sawa.
But wanasemanga ukweli inauma saa ingine. So what's up? Ni naweza taka kujua jina yako tena, unaweza niambia jina maybe na maybe unielezee more about whatever may happen saa hii.
So naitwa Caro na tumekuwa tukidate na Brayo for one year. Na tumekuwa tu poa, imagine, tumekuwa tu vizuri like the whole time. Hajakuwa na shida ya kuopen up ama kuniambia kitu yoyote. Sasa like of late ndio kumeanza kukuwa na issues na sikuwa naelewa ni kwa nini. Kuna vitu kama kwa bed, as in adeliver hayuko yani, hadi sielewi, sikuwa naelewa shida ni nini until nisomee hizo message.
Like before, okay, hiyo story ya bed maybe mimi si nimesoma tu message moja, sijaielewa vizuri. Hebu nieleze, mimi nimesoma message ya huyu madamu anasema ati like something to do with alimwachia watoto, so na yeye atafanya juu chini na yeye pia aumie. Like hujaijua kama Brian amekuwa na mwanamke mwingine?
Aa, hakuna hata pahali nishai come across anything kama hiyo hadi suspicious. Ndio nashindwa imekuwaje all of a sudden. Na imeanza kukua inani affect kutoka hiyo mwezi, hizo miezi mbili zenye zimeisha. Kwa sababu amekuwa tu act normal. Hadi kila siku ni kuniambia amechoka. Unajua tu kuna venye uta understand. Unaona huyu mtu ni kama hakutaki ama kuna kitu kama hiyo. Nimemjaribu mara mingi, like ninamjaribingi. But sielewi. Nafikiria ni hiyo story ya bibi.
Okay, story ya nini inatokea wapi? Sorry for this. Story ya kutoperform poa kwa bed inatokea wapi? Wewe ndio umesema sahi, maybe you elaborate a little about it.
Kulingana na hizo message, huyo bibi vile alimwambia kuhusu hatazalisha ama hatakuwa na furaha. Juu unaona hiyo ni kitu recent tu, juu haikuanga hivyo. Nimemjaribu like kumjaribu kabisa, unajaribu vitu zote, kuvaa vizuri, kumjaribu kumshika, hakuna kitu inafanyika, like imekuwa tu hivyo of late na ananiambia iko tu sawa. Iko tu sawa, ya hayuko sawa, amechoka kidogo, nini atakuwa poa, vitu kama hizo.
So you think maybe kuna maneno ya ushirikina labda imefanyika according to you, ama wewe hujui, ama wewe huelewi?
Hadi sijui, mi na imagine kama maybe huyo bibi yake alikuwa amekasirika, labda anaweza kuwa amemfanyia kitu. Na the fact that hakuwahi niambia si vizuri kwa sababu huwezi jua, mtu anaweza kuaccept tu hata kama unajua unaniambia tu, sijui pia mi ni mtu na nita understand. Unaniambia tu ni nini inaendelea, ninge understand. Si ati akuwe ako na bibi, amewaacha. Labda ndio maana hadi tumekuwa tukipitia hizo vitu. Ameacha watoto, anafanya hadi tunapitia mashida kama hizo. Kwa sababu angeniambia ingekuwa kitu mbaya.
Okay. So right now let me ask you something. What do you think, do you think kama unaweza kasurvive bila yeye?
Eh, naweza.
You can, eh?
Eh, kwa sababu
So mlikuwa na mtoto na yeye ama mko na mtoto yeye?
Hatukuwa na mtoto na
Mmewahi kosania kuhusu mambo na mtoto?
Alikuwanga tu poa, hakuwa na haraka. Nashuku ni kwa sababu alikuwa ashaifanya hivyo tena. Hakuwa na haraka ya mtoi ama nini.
But hujai mpressure hata siku moja unataka mtoto?
Saa yenye imeanza kukua serious ndio all of a sudden araushi, hanitaki, ana act too weird.
Araushi unamaanisha nini? Aamuki mapema ama?
Hapana. As in hambao.
Oh, sawa. Aha.
Like totally. Like nimemjaribu, like ushaisikia hadi ni kama utaweka mtu kwa maji moto ama nimemjaribu vitu zote zenye mwanamke anaweza fanyia mwanaume.
Kujaribu nini? Ukijaribu nini?
Like kumjaribu araushe, like imekataa, imekataa, ni kama alirogwa.
So ukimu, uki, hiyo time sasa unajaribu, ukijaribu kumuuliza what's happening, anakujibu ni nini?
Amechoka, kila siku tu amechoka, hayuko poa, hafeel vizuri, kila siku tu ako na reason.
So have you ever thought of maybe also maybe si unajua kama unang'ang'ana kumrausha according to vile unasema, so that time unakuanga na feelings, right? So if haitarauka, what will happen, what do you always do? Maybe you find another J na mambo inaendelea ama?
Sasa nitatulia tu ningoje mpaka saa yenye atakuwa tu fiti kwa sababu nilikuwa nampenda na sikuwa nafikiria anaweza kuwa na hizo vitu zote za cliche. Alafu nilikuwa nimeshaona future.
So vile mlianza na yeye mlikuwa alikuwa anarausha ama bado ilikuwa imelala?
Alikuwa tu poa, like kila kitu ilikuwa inaenda smooth na alikuwa ananitreat tu vizuri na hiyo story ya bed haikuanga shida, ni kuchangamkia kabisa kabisa. Eh.
So in short, seme kama mngekutana na sisi
Eh.
na ulikuwa unajua hizi shida zote zenye anaendelesha nazo, hizo like hiyo private problem, let me call it that way, still ungeendelea like kando na hii mambo umejua ya kuhusu bibi yake, ungeendelea kukaa na yeye akiwa venye alikuwa hivyo?
Eh, like nilikuwa tu willing kwa sababu nampenda na ni genuine, like niko tu na feelings zake genuine. Na nilikuwa willing hadi kama ni hosi tutaenda tukuwe fixed. Na nilikuwa tu nampenda tu yangu yote vile hata kama ni nini inge happen, ningemshikilia tu. Nilikuwa na believe tunaweza enda mbali.
What made you maybe love him?
The fact that huyu msee alikuwa open na mimi from the beginning, hata kama sikuwa najua hizi story za wife, lakini alikuwa open na mimi, alikuwa genuine, ameamua tu kunipenda for who I am, na hataki hata ni change kitu yoyote kujihusu. Ako tu ready na mimi vile niko. Alafu pia ananitreat tu vizuri. Other than hizo kunidanganya kidogo, amekuwa tu akiwa na mimi all the time, ananishikilianga. Like anakuwa tu mzuri, amekuwa the best boyfriend. Yeah.
Okay. So like right now, what are you planning to do? So that the nini, the fact that whatever imekuwa imehappen, imehappen. Now, do you think you're going to take him back? Mkae chini, maybe muongee, mdiscuss, mjue hizi shida, vile mtasolve, something like that, maybe.
Ina depend tu na extent yenye hii story ya wife yake inaweza kuwa imefika. Unajua inaweza kuwa pia huyo bibi hakuwa the right person.
Ama maybe wewe ulikuwa unajua tu ni ako na wife maybe tu, lakini ukacheza chini.
Ai, hapana.
Because vile unamuita wife yake haikai kama ni ngumu kwako, kama imekuuma sana.
Ni vile nampenda, ni vile nampenda, like ni genuine tu nampenda. Na hiyo story juu mi sijawahi jua na amejaribu yake yote kuweka ikuwe secret, ni kumaanisha angetaka kuniumiza. Maybe akiweza pewa chance, anaweza kuwa msee mpoa. Alafu aweze tu kuangalia tu watoto. Maybe hata ameshindwa kushughulikia watoto wake kwa sababu tumemlimit, nimemlimit, sitaki nijue, sijaji open up kujua ama ako na responsibilities zingine. Na maybe anaweza kuwa mzuri. Eh, akipewa hiyo chance.
Okay.
So far so good. Would you like tumpigie tuongee naye akuja hapa ama kwanza tukupee time kwanza uende relax?
I think kama ako ready naweza taka akuje. Kama yeye anaweza taka. Naweza taka akuje tuongee. Maybe anaweza tuambia, maybe hadi si hiyo si the case.
Okay. Sawa sawa basi. Tutafanya hivi. After this I'll call him. Maybe muongee vitu mbili tatu. Then tuone what next. Sawa eh?
Yeah.
Thank you very much.
Welcome.
Be blessed. Okay. Watu wangu nashukuru sana, nimekuwa tu time kidogo, interview imekuwa so short but nimeicut kwa sababu sijataka mambo mengi, wacha kwanza relax. Tusitake kujua mambo mengi, maybe na mwenzetu anaumia. Wacha with time tutajua kila kitu. Asanteni, be blessed. Thank you.